UEFA yakanusha taarifa ya kuwa Shirika la Afya Duniani WHO limependekeza kupiga marufuku michezo yote hadi mwaka 2021. Msemaji wa UEFA amesema hii sio sahihi. WHO haikuwahi kupendekeza kwamba mpira wa miguu haupaswi kuchezwa tena hadi mwisho wa mwaka 2021. WHO iko mstari wa mbele kama shirika linaloongoza kushauri mashirikisho kadha ya michezo wakati huu wa janga la virusi vya COVID-19. WHO ilikuwa muhimu katika kushauri waandaaji wa Olimpiki Tokyo mwaka 2020 kuhairisha mashindano hayo msimu huu hadi mwakani. Pia ilitoa ushauri kwa UEFA kabla ya uamuzi wao kuhairisha mashindano ya Euro mwaka 2020. Msimamo wa UEFA hadi sasa ni kuwa endapo shirikisho lolote litafuta msimu bila idhini ya UEFA, linaweza kuona vilabu vyake vikizuiliwa kufuzu mashindano ya Ulaya. Ripoti hiyo iliibuka katika jarida la Italia la Repubblica Jumanne jioni likidai kwamba UEFA ilipokea angalizo kutoka kwa WHO wakati wa mkutano wa kamati ya utendaji wa masaa 2.5 Alhamisi, ambayo ilipendekeza mpira wa miguu kusitishwa tena hadi mwaka 2021 ili kuepuka wimbi la pili la virusi vya COVID-19. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.